Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu, kwa jamii yetu, mahali popote na kwa mtu yeyote. Hii ni katika kuwapa faraja wanaostahili faraja, kuwaonyesha upendo.
Mpenzi mtazamaji, ni kipindi kingine cha Tanzania Yetu, na siku ya leo tunatokea jijini Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, na eneo hili liliposimama ni barabara ya Kawawa, barabara kubwa kabisa jijini Dar es Salaam. Kwa wale mlioko mikoani, basi barabara hii ni barabara kubwa sana inayounganisha maeneo mengi katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kinondoni, wanasema Kinondoni Manyanya, ndo tuliposimama hapa. Na mtaa huu wa Karafuu ndio tunapoelekea, mpenzi mtazamaji, kwenda kumsikiliza mwanamke mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, ana lake la kutuambia. Lakini kabla sijajiunga naye huyu mwanamke, nina mama mwingine kwenye simu ambaye tulimfanyia kipindi mwezi uliopita, na leo tunataka tujue baada ya kufanyiwa kipindi amepata kiasi gani, ameanza kujikimu, matatizo aliyowaambia Watanzania, na je, ana nini la kuwaambia watazamaji? Moja kwa moja naungana na Bi Salma Wage. Da Salma, kuna kelele kidogo hapa. Habari yako?
Halo,
Halo, unanisikia Da Salma?
nakusikia, nakusikia.
Naitwa HoyceTemu, kipindi cha Tanzania Yetu. Tungependa kujua baada ya kufanyiwa kipindi na Tanzania Yetu,
Aha.
hadi leo hii ni zaidi ya mwezi, umepata kiasi gani?
Nimepata 1,072,000.
1,072,000.
72,000
1,072,000.
Na 587.
Asante sana, tumekusikia. Na je, umeanza matibabu?
Nimeanza matibabu naendelea na matibabu pale nilipokuwa kwa Korea.
Ndio.
Pale nachukua dawa, naendelea kufanya mazoezi na kuchukua dawa kila wiki.
Sawa sawa. Tunajua target yako ulikuwa unapenda kupata angalau milioni 3 kusudi uweze kupata na bima. Umeweza kufanikiwa kupata bima?
Sikufanikiwa kwa sababu naendelea na matibabu hapa kwa Korea, nao pia inahitaji kidogo gharama kidogo, kwa sababu nafanya mazoezi pamoja na dawa. Kwa mazoezi naenda kila siku, dawa nachukua kila wiki, mazoezi kila siku, dawa nachukua kila wiki.
Mazoezi kila siku. Zungumza na Watanzania wanakusikiliza, Da Salma, unawaambia nini?
Jambo la kwanza, nawashukuru Watanzania wote kwa mwitikio wao mkubwa, kwa hali na mali, kwa kunipokea mikono miwili kwenye tatizo langu. Nashukuru mpaka sasa hivi pia naendelea vizuri kwa uwezo wa Allah, alhamdulillah. Kwa hiyo sina cha kubwa zaidi ya kuwashukuru wote
Haya, tuna
kunichangia, na wao pia Hoyce, sio kunichangia tu peke yake, kuna wengi sana wamenipigia simu na kuniombea maombezi ya kwenye simu pia, maanake najua wananisikia.
ndio. Amina, amina.
Nawashukuru sana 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 sana. Watu tofauti siwezi kuwataja, lakini watu tofauti walikuwa wananiombea mpaka wachungaji, yani watu wengi sana waombeaji walikuwa wananiombea, wananipigia simu.
Asante sana. Kutokana na muda tunakupa nafasi tena kutaja namba yako ya simu kwa wale ambao watawiwa kuendelea kukuchangia.
0713 49 44 41.
Ndio. Ndio. Salma Wage.
41, Lilian Mdachi.
Mpenzi mtazamaji, kama mlivyomsikia Bi Salma Wage amechangiwa shilingi milioni 1 na ushee. Anawashukuru sana. Lakini kikubwa bado ana mahitaji na anahitaji wa kuchangiwa kusudi aweze kupata bima ya afya. Mpenzi mtazamaji, namba ya simu inapita ya Salma Wage kama alivyoitaja. Kama unawiwa, changia chochote kile. Tuendelee kumsaidia mwanamke mwenzetu. Sasa tuungane moja kwa moja na kamera crew wetu Awadhi Jumbe, naitwa HoyceTemu. Tunaelekea katika eneo hili mtaa wa Karafuu Kinondoni Kota kuzungumza na mwanamke mwenzetu, mama yetu Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu, jirani ambaye ana lake la kutuambia. Ongozana nami.
Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu.
Mtazamaji, kama nilivyozungumza na wewe, tumekwisha wasili katika nyumba hii, eneo hili la Manyanya Kota. Tumekuja kuzungumza na Mtanzania mwenzetu, mwanamke mwenzetu, ndugu yetu mlezi, lakini kikubwa zaidi ni mwanamke shujaa ambaye alikuwa akijitafutia maisha yake. Leo hii ameketi chini akiwa na changamoto mbalimbali, ambapo anakwenda kuzungumza na sisi siku ya leo kutuambia changamoto zake ni nini. Anakuja kwenu kwa Watanzania tena kwa mara nyingine kama ilivyo ada ya kipindi cha Tanzania Yetu, kuomba msaada wenu aweze kunyanyuka tena, kuweza kujikimu, lakini vile vile kusukuma gurudumu la maendeleo la taifa katika nchi yetu hii pendwa ya Tanzania. Mama, ujitambulishe, unaitwa nani na katika eneo hili la Manyanya Kota umeishi kwa muda gani sasa?
Mimi naitwa Clementina John Mwashilingi. Clementina John Mwashilingi, ni Mbozi Mbeya.
Mwashilindi. Watu wa wapi nyinyi Mwashilindi? Mbeya. Unasema Ugonile?
Nimehamia Togo nile Mwakata.
Unasema nini? Mwakata.
Nimehamia hapa siku nyingi tangu nikiwa msichana, hata sijazaa hata mtoto wa kwanza. Nimezaa mtoto wangu wa kwanza hapa hapa tangu mwaka 77. 1977 ndo nimehamia hapa. Kwa hiyo nimeishi hapa kwa miaka mingi, hapa nimepazoea.
Ulikuwa unafanya shughuli gani wakati umeingia hapa Manyanya?
Mimi nilikuwa mama tu wa nyumbani, nafanya vitu vidogodogo tu vya ndani kama vile kuchoma mandazi, kutengeneza ice cream, ni mama wa nyumbani. Baadaye nilivyokuja kuendelea au kukua zaidi, basi nikaanza kubadilisha biashara, nikaanza kufanya biashara ndogo ndogo au biashara naweza nilipata watu wakanipeleka nani, nikawa nafanya biashara, nanunua samaki hapa Dar es Salaam Prawns, napeleka Nairobi. Kwa hiyo nimeifanya hiyo kwa muda mrefu kama miaka 5 hivi. Baadaye tena ndo nikaamua kuachana na hiyo biashara, nimeamua kupumzika nyumbani. Ndivyo nilivyokuja kupata maswahibu haya ya miguu. Kuanguka, nimeteleza, nimeanguka, nimekanyaga ganda la ndizi, nimeanguka, ndio mpaka leo sitembei.
Kabla ya kuzungumzia maswaibu, turudi nyuma kidogo kwenye suala la familia. Watoto wangapi? Mume?
Mimi nilikuwa na mume wangu tuliachana. Baada ya kuachana, bahati mbaya yeye akafariki. Kwa hiyo niliishi naye vizuri zaidi ya miaka 15. Baadaye yule mume akafariki, wakati huo tulikwishaachana tayari. Kwa hiyo nimezaa naye watoto 6.
6.
Katika watoto 6, watoto wawili wamefariki, bado na watoto 4.
Pole sana. Kwa hiyo watoto wanne wako wapi?
Asante. Watoto 4 wakubwa wanajitegemea, mwingine anakaa Mabwepande, mwingine anakaa Goba, mwingine anakaa Kinondoni, mwingine ndo mmoja ndo niko naye hapa nyumbani, wa kiume wa mwisho.
Tuzungumzie siku ya tukio ilikuwaje mpaka kufikia wewe kuumia. Mpenzi mtazamaji, kwa kifupi, mama huyu ana matatizo ya magoti. Sasa atatuambia ilikuwaje mpaka akafikia kupata tatizo hili.
Siku yenyewe hiyo mimi nilikuwa natoka hapa na kwenda Mwenge. Mwenge kama kutembea hivi katika yale maduka ya kule mbele. Sasa nilivyokuwa natembea tu ghafla kufika mbele kukaanza kama kimvua mvua. Nilivyokuwa kinanyesha kimvua mvua, nikawa kama nataka kukimbia, sikuweza kukimbia mbele yangu, kumbe kulikuwa kuna ganda la ndizi. Nikalikanyaga lile ganda la ndizi, nilivyokanyaga ndo nikaenda moja kwa moja nikaanguka kwenye lami, nikafikia magoti. Ili kukwepa nisianguke wazi, nikaamua kugusa magoti chini. Ndio mpaka leo magoti yananiuma na hayaponi.
Baada ya kuanguka pale uliweza kunyanyuka, ulikuja kunyanyuliwa, na ulijisikiaje baada ya kuanguka tu pale?
Nilinyanyuliwa. Nilinyanyulia, nilikuwa mzima na fahamu zangu, lakini mguu mmoja huu wa kulia ukawa umevimba, umejaa namna kwa dakika moja. Nikabebwa pale nikatumbukizwa kwenye basi la Mbezi, kwa sababu siku hizo nilikuwa nakaa Kibamba. Naona nikatumbukizwa kwenye basi la Mbezi.
Ulihama hapo ukawa unaishi Kibamba?
Nilikuwa nakaa Kibamba. Nikatumbukizwa kwenye basi la Mbezi, nikaamua kwenda Tumbi moja kwa moja hospitali. Nilivyokuwa Tumbi hospitali nikapigwa picha, nikaambiwa kwamba sijavunjika. Nilivyoambiwa sijavunjika, nikapewa dawa, nikachomwa na sindano ya diclofenac, basi nikaambiwa nirudi nyumbani. Sikuendelea tena na tiba tena. Baadaye mguu ukaendelea kuuma. Ulivyouma mwenyewe nikaamua kwa nini nisiende Mwananyamala. Nikaenda hospitali Mwananyamala, nikamwona daktari akanipeleka kwenye kliniki ya wamama.
Ngoja ngoja kwanza, Tumbi.
Walikupa diclofenac
Na sindano.
na sindano.
Diclofenac.
Walikwambia magoti au goti. Hapo ni moja au mawili?
Yote mawili wakasema hayajavunjika.
Magoti yamefanyaje? Hayajavunjika. Lakini wakati huko Tumbi ulikuwa bado una uwezo wa kutembea.
Natembea huku nachechemea. Nikarudi nyumbani, hivyo nyumbani nikaona ile hali inaendelea kuuma. Nikaona basi bora niende Mwananyamala. Kwenda Mwananyamala tena nikapigwa picha, nilivyopigwa picha nikapelekwa kwenye kliniki ya pale pale kwa madaktari wanaohusika na mifupa ya miguu hapo Mwananyamala. Kwa hiyo nikaendelea na ile tiba kuchukua Mwananyamala, nikapigwa picha napo akaniambia tena sijavunjika.
Wakasemaje Mwananyamala? Sawa.
Basi nikaendelea na ile kliniki yao ya kupewa dawa kila mwezi. Nikaendelea kula dawa, kula dawa ikazidi. Nikaona mbona kila ninavyokula dawa inazidi siponi. Ndipo nikaamua kujipeleka mimi mwenyewe Muhimbili kama mimi. Nikaenda kuomba, nikaambiwa kwamba haparuhusiwi kama hujapewa kibali cha kutoka hospitali nyingine, hapa haparuhusiwi, labda uende private. Nikaenda private Moi, nikalipa mimi mwenyewe kwa gharama zangu kumwona daktari na kupiga tena picha. Ndo nilipopiga picha nikaambiwa kwamba mama, miguu yako imechomoka, imeharibika sana.
Imechomoka.
Imechomoka.
Hebu elezea vizuri imechomoka.
Wameniambia kwamba miguu yako imechomoka, haitibiki tena. Kwa hiyo miguu hii dawa yake ni operation tu. Unatakiwa ufanyie operation, na operation kila mguu mmoja milioni 10. Umenielewa ni?
Moi hapo.
Moi. Nikamwambia baba, basi hicho ni kifo. Kwa sababu kama milioni 10 mguu mmoja mimi nitapata wapi? Na mimi sina kazi. Kweli watoto ninao, lakini hakuna mtoto anayeweza kunipa hiyo milioni 10 kwa sasa hivi mimi naumwa. Akaniambia basi ndio hivyo, na mimi sina uwezo kusaidia, labda uombe Mungu. Ndio hivi naomba Mungu anisaidie, lakini hali yangu kwa kweli bado sio nzuri miguu.
Moi ilikuwa okay. Moi kuanzia ulivyoenda mpaka leo ni muda gani sasa?
Muda mrefu tangu mwezi wa pili.
Mwezi wa pili, miezi 8. Mtazamaji, nina karatasi hapa chache zinazoonyesha kweli Mama Clementina alienda Muhimbili, Moi. Yeah, Muhimbili Orthopedic Institute. Ukamuona daktari kwa shilingi 35,000. Umeenda zaidi ya mara moja, sio?
Mara moja tu.
Mara moja, mbona una risiti mbili mbili hapa? Kuna 42,000.
Sijui wenyewe.
Okay, hii ni x-ray.
Arobaini X-ray.
Na ndo x-ray wakasema kwamba miguu, magoti.
Ndio hiyo ilionyesha kwamba miguu yote haifai kutibika, inatakiwa ifanyiwe operation yote miwili.
Dr. Charges 35,000, 14,000 dawa, 14,000 dawa, Muhimbili appointment.
Dawa.
Ulitakiwa urudi
Sikuambiwa nirudi. Nilitakiwa nirudi kwa ajili ya kufanya operation. Na mimi kwa kuwa hela sijapata sikuweza kurudi.
milioni 10.
Milioni 10 nimeshindwa. Na sikuwa na jinsi yoyote ya kupata namna yoyote ya kuweza kurudi, nikashindwa, sijarudi tena.
Una miaka mingapi?
61.
61.
Nimezaliwa mwaka 59.
Nataka tu kujua ile unasemaga nini? Wave kuwatolea wazee.
Wazee miaka hiyo 60.
Wazee wanaanza na miaka mingapi?
Mimi sijatafuta kwa sababu mimi sijapata, na kwa kweli
Ukwenda ukupata nafasi ya kwenda kuomba kupunguziwa hata pale Moi.
Yaani hata kama unge nani ungekuja pale serikali ya mtaa kuna barua.
sijatafuta.
Ulijaribu kwenda serikali ya mtaa kwa viongozi wako kwamba unahitaji kupata msaada wa kwenda kusaidiwa sababu unaumwa, kwa sababu unajua haki yako kama mwananchi kuzungumza na viongozi walioko karibu yako.
Ndo nimeomba, nimepeleka barua ili niweze kupata hiyo karatasi ya kuomba nipate msaada hapo serikali ya mitaa.
Umepeleka barua wapi?
Lakini kipindi kile nilichopeleka mimi, wakati huo serikali ya mitaa yule mwenyekiti sijui amebadilishwa, kukawa kama kuna vurugu fulani, sijaenda tena.
Ni mwaka jana hapa serikali ya mtaa.
Mwaka jana. Hapa.
Mpenzi mtazamaji, mmemsikia Mama Clementina. Tunakwenda mapumziko. Tukirudi tutapenda kujua machache ilikiwemo suala la kutafuta tiba mbadala baada ya kusota sana katika hospitali ya Mwananyamala. Alielekea wapi? Atuambie. Anaamini nini ambacho kinaweza kufanyika aweze kunyanyuka tena. Lakini tutazungumza na mmoja wa viongozi wa serikali za mitaa ambao ni jukumu lao kuwasaidia au kuwaongoza wananchi ambao wanahitaji msaada kama Mama Clementina. Atuambie wamejipangaje kuhakikisha wanamsaidia mama huyu apate kupata operesheni. Lakini kikubwa zaidi ni sauti ya Mama Clementina kwenu wa Tanzania.
Kuomba msaada aweze kunyanyuka tena na aendelee kusukuma gurudumu la maisha. Naitwa HoyceTemu, niko naye Awadhi Jumbe, kipindi ni Tanzania Yetu, kitokea siku ya leo eneo hili la Manyanya Kota. Usiondoke, tutarudi.
Kutana na HoyceTemu katika Tanzania Yetu.